Mimi kilichonileta hapa sio kupima malaria wala UTI, bali kilichonileta hapa ni ujumbe kufikisha kwako. Nadhani unafahamu fika kwamba shule tunayoiongoza sisi bosi ni gavana, na hiyo hospitali ambayo unafanya kazi wewe bosi ni gavana.
Nalijua hilo. Gavana ndo ameniajiri mahali hapa.
Sawa, kama unalijua hilo, nimekuja na ujumbe. Huu ujumbe unatakiwa kufanyia kazi. Chandimu anatakiwa kufa.
Lakini hana hatia gani kijana wa watu?
Usiniulize kwa nini. Swala kwa nini analifahamu yeye gavana, kwa sababu Chandimu anatakiwa kufa, kaka yake Kamugisha anatakiwa kufa, na mama yao anatakiwa kufa. Wameachiwa mali nyingi sana na baba yao mzazi. Kwa hiyo hizi mali gavana anatakiwa kuzimiliki yeye.
Sawa. Lakini hodi ni kule. Madam Fakwini yupo. Unadhani jambo hili litawezekana kiurahisi?
Fakwini. Na huyu Fakwini ndio tatizo la Chandimu. Yaani mpaka Chandimu anamkuta yaliyomkuta kwa sababu ya Fakwini. Gavana hataki kabisa masiara na watoto zake. Kwa hiyo Chandimu anapenda sana masiara na wale watoto. Sasa tuachane na hili swala la Fakwini. Kitu ambacho kinachotakiwa kutimiza hicho nilichokuambia. Na kuhusu swala la posho niachie mimi. Naweza nikakurushia chochote hapo.
Sasa kwenye ile namba tulikuwa tunawasiliana ile.
Ai, tulikuwa tunawasiliana hapa.
Ndio.
Ah, sawa.
Jina Elisha Ford hapo.